Baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana, sasa leo siku imetimia uzinduzi wa albamu ya Afro East ya Harmonize ambayo pande za Mlimani City leo kuanzia saa 1 usiku utaanza uzinduzi rasmi wa albamu ya Afro East. Kwenye hiyo album kuna watu kibao wamealikwa katika uzinduzi wake leo usiku. Kuna mastaa, kuna watangazaji, kuna wanamuziki, kuna viongozi na mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia watu kuwepo wanamuziki mbalimbali ambao walishia kufanya kazi na Harmonize, lakini watu wa karibu kabisa na Harmonize wapo kina Shilole, wako waigizaji kina Shamsa Ford, yupo Zamaradi Mketema, yupo watangazaji wapo kama Diva kutokea Clouds, yuko Bidazen. Lakini pia asubuhi ya leo Harmonize ameongeza listi nyingine ya watu na amemwongeza Ambwene Yesaya maarufu kama AY. Lakini pia Harmonize amekwenda mbali, pia amemwalika OMMY DIMPOZ katika uzinduzi wa albamu yake ya Afro East. Tukumbuke tu OMMY DIMPOZ hakuwa na maelewano ama ukaribu mzuri na Diamond kipindi cha mwisho. Yeye na Diamond walifarakana, waligombana na walikuwa na beef. Na Harmonize kati anatoka katika game alikuwa yuko chini ya Diamond. Ameshuhudia bifu zote kati ya Diamond na OMMY DIMPOZ, Diamond na Alikiba, mizozo yote, namna jinsi ambavyo alikuwa anabishana kwenye media, Harmonize yote alishuhudia, alikuwa chini ya Diamond. Ila sasa hivi Harmonize ameweka zile tofauti zote za Diamond na wasanii wengine ambao alikuwa anagombana nao wakati yuko WCB, yeye ameamua kupatana nao kiroho safi, na leo OMMY DIMPOZ atakuwa ni miongoni mwa wageni ambao watashuhudia uzinduzi wa album ya Afro East.